Yule si anti yule ama mtoto anizingia balaa huyo. Antiu. Antiu. Wajificha gongo nje shakuona, njoo hapa. Jamaa mimi namwita kwenda huko. Hajaniona ajikumbaza. Chomoka huko. Kwenda hujapigi huko. Chomoka huko. Chomoka huko. Wewe kama hutaki soma naambia usinizingie bala. Unaambia enda tuition. Hapa ndo tuition?
Tushani nisharudi vo.
Hapa mkuja fanya nini? Wewe huna kwenu?
Hapa nilikuwa ninakaa tu ninapumzika, tumpewa kazi hii ya mesali tuzijibu hizi, nilikuwa nakaa nazifanyia kazi.
Ndio maana leo niko na safari ya kwenda kijijini. Ela ni ya vigumu. Mungu kanijalia kanisukumia huku. Kumbe wewe ekwalo ndo 40 ushafika. Yaonyesha wewe siku zote ukitoka pale uenda tuition au uenda siku za skuli uenda skuli, wendi skuli waje kujificha huko kondeni.
Ah, hapa sijificha vo. Tushani tushaondoshwa.
Hujificha mimi nakuona hapo nakuita wanikimbia kama hunisiki.
Kunishitua eti.
Mimi nakushitua, wewe kwa ushanijua.
Kunishitua kunita. We kunita vile mimi nashtuka.
Mie nakwambia wewe kwa kushanijua. Isipokuwa tu nakwambia mie na laiti wengejua kama mie naja huku, usingekaa hapa ungejificha pengine.
Sikujua.
Leo tu Mungu kanaamua kukuanika. Ushafezeheka leo, watoka sasa hivi asubuhi hii.
Ah ah. Tushani setoroka vo, tushaondoshwa nakwambia. Nakaa tu hapa ninapumzika.
Hiyo kazi ushazihifadhi.
Aha.
Hiyo karatasi yani.
Hii tumpewa mesali tuzifanyie kazi, nilikuwa nazisoma.
Aka. Ushazihifadhi tayari.
Aha.
Ya?
Hizi.
Nzipi?
Hizi.
Basi mwanangu, mwaka huu unaona wewe mambo yatakuwa mazuri. Kama kumfikia hatua hiyo ungajua mabomba wazinywa mesali. Na imani mambo mazuri. Basi ngoja nikuulize ngambili tatu.
Haya.
Ha?
Haya.
Sikio halizidi?
Jicho.
Kweli ushazihifadhi. Sikio halizidi jicho.
Sikio halizidi jicho, hawe nkiziwi. Au tuchukulie we nkipofu. Mie nkiziwi. Mie naona mtu pale auliwa. Wajua kama jicho lina kazi mbili?
Jicho.
Ehe. Bila kusikia sauti lakini laona ile ni hatari. We nkipofu, mimi nitakimbia. Takuacha wewe. Kama kuuliwa utauliwa wewe. Sababu hujui ukimbilie wapi, utakuwa wasikia sauti. Lakini hujui ukimbilie wapi. Mimi naona nitajua pa kukimbilia.
Kwa ujuba huo mesali ushazijua wewe. Jicho lina kazi mbili mwanangu kweli.
Ehe, kuona la hisia jicho linahisi kile kitu kibaya, hichi kitu kizuri.
Wenu manuma maporini tu usisome. Alafu ukiulizwa nini ya mesali utoe vile utakavyo wewe. Wafikiri ni ujuba huu? Ntinkavu.
Nkuni.
Ntinkavu nkuni eh?
Mti nkavu nkuni eh. Ushaiona mti mbichi wachenjwa kuni wapikiwa?
Sijauona hapo mwanangu. Kwa umri huu niliokuwa nao sijauona hapo mie. Sijauona mwanangu. Uivao?
Ushapea.
Uivao mpea. Kunzinyo hasezi mesali wewe.
Ehe.
Zinka kichwani. Papo kwa papo.
Ikaribu.
Ikaribu.
Ehe.
Mwanangu mkweli.
Ha, papo kwa papo. Huoni kai karibu hiyo?
Nisikiliza mie kwanza, sitaki upumbavu huo. Unisikia? Tia yame karatasi humo kwenye begi. Shika ili jembe. Kapige mikongo pale una masomo jita mawili. Kelbu anguka hapa.
Yu mwanangu, nimekuta huku, nakuta huku shamba, uje nikuulize kitu
Ehe.
juu ya elimu yako.
Kwa sababu naona kila nikikutizama elimu yako sijajua vipi. Haya, uko darasa la ngapi sasa hivi?
Ah, baba sa ina maana wataka niambie hujui darasa nililoko?
Sijui, ndo nikakuita nikuuliza. Ah, silijui ndo
Kunipeleka skuli mwenyewe, kila kitu unanunulia mwenyewe, wataka niambie hujui darasa nililoko?
Hayo lazima nisijue kwa sababu hayo si majibu nilokutia mimi, ninakutia hapa nije nikuulize. Usiniambie kama nini. Yana maana kwani mimi nakusomesha mie huko. Wewe nda huko mimi nataka unijibu vizuri.
Ah, itabidi nikuulize, maana juzi mie nakumbuka najibu maswali mtihani natokea wa kwanza. Mwalimu akanitoa akanipeleka darasa la ngapi? La pili, tena la pili B.
Ndiyo.
Tukafanya mtihani nikatokea wa kwanza, nikapelekwa darasa la tatu. Darasa la tatu nikaulizwa maswali nikajibu vizuri, nikapelekwa la nne. Kwa kumbukumbu yangu inavyonijia, saa hizi mimi ni darasa la nne.
Haya majibu yatakayo haya. Hii si pakacha ninajituka kichwani ikinimwagikia maji hii. Mimi nakuza maswala mazuri nataka nijibu utakavyo wewe. Hivyo ndo juzi tu unaambia kama kushabiri kwa darasa la nne kwa kujibu swali moja.
Ehe.
Hai mpakacha hii hapa na kitu hapa. Hapa nikuchukua pakacha ukajitwika kichwani ukasema nishapata msaada kumpa jimwagia mavi ya kuku. Haya, nikuulize mimi maswali yangu, nataka nikupe mithali kidogo kwa sababu sie kule skuli ilikuwa sisi tukikaa mwalimu anakuja anatupa mithali. Kwa hiyo darasa zima ilikuwa watu wote mle akiulizwa mithali anajua. Kwa hiyo na mimi nataka nikuulize mithali zangu kama 5 mpaka 6 hivi, halafu nijibu kama ulivyokuwa ukijibu mwalimu mpaka ikawa watu wa darasa, ukijibu swali wapelekwa darasa jingine. Nataka unijibu na mimi.
Kwa mesali sasa uliza, mimi nazijua. Mesali tu. Ah, nazijua.
Haya, kidole kimoja
Nchagumba.
cha gumba eh? Ndondondo siligi kuu, ndio ndondondo hiyo, ndio jibu lake hilo.
Si ligi kuu. Ehe.
Dalili ya mvua
Daili ya mvua manyunyu.
ndio jibu lake manyunyu hiyo.
Ehe.
Kisicho riziki,
Na Fatuma.
tenda wema,
Tenda wema na sepe tu.
Umoja.
Umoja mpeke yako.
Mwanangu wewe, mtoto kwambia mtoto jeuri wewe, wewe ujeuri wewe, huna ujualo hata moja wewe. Kisicho riziki kina nini?
Kisicho riziki na Fatuma.
Haya. Haya majibu haya nishayoyapata mie leo hapa mtoto wewe, nakwambia utaniumiza wewe. Hando pana kitu hapo wajua nini wewe mtoto jeuri kama hivi ulivyo navyo wewe?
Ah, mimi najua.
Wajua nini?
Hivyo nilivyokujibu.
Kusema
Kuniuliza maswali najibu vizuri, wanaambia ni mjeuri, sina adabu.
huna ujualo taki moja la jeuri. Huzidi jeuri la korongo kama korongonjo. Ndio ulikuwa toki ndani ya paka cha wasia shi kwa jeuri. Mtoto kushakuwa na jeuri wewe nitakuumiza mimi wewe.
Utaniumiza kisa na nkasa.
Kisana nkasa kwa huna adabu. Kwa hiyo ndio kisana nkasa unapenda kuuliza habari ya kidole kimoja kwamba nijibu hakivunji chawa. Wanaambia kijibu.
Ha, hivi mvidole vitano hivi.
Haya.
Ha, kimoja si peke yake kihuku. Mchagumba hiki.
Majibu hayo.
Ehe.
Tenda wema wanaambia nsepetu.
Ehe.
Haya. Nenda nitakuja kutafuta baadaye. Nenda, haya nenda. Na jeuri zako kwa mtoto uliokuwa huna adabu wewe.
We mjinga wewe, vimesalivi we kunkwenda vikosa.
Ah ah. Si hivyo vo. Hizo sasa ziko sawa. Mimi nakuwa nataka njaze. Si yule alikuwa anambia yeye kanjaza hivi, anambia jabu hili, jabu hili.
We
Na mimi nachukua na nkopilia najaza. Huyo niliyonkopilia kanikosesha yeye.
hizi mesali vimesali vitano hivi wewe vya kutoa jasho.
Havinitoi jasho hivi. Hayo sio majibu yake, ndo kashanikosesha. Lakini majibu ya hizo mesali mie nayo.
Sasa wewe kwani ni majabu ya unayo kwenda kopia? Ilikuwaje?
Siandika mie hizo. Nashauriwa tu mie.
Kwa hiyo wewe ndio una majibu sahihi.
Ehe.
Ila huyu hapa yeye kankugea.
Ehe.
Wewe kwa kujisifu. Haya basi hayo leo nawe hayo nitaka unambie.
Haya.
Nione nkweli unayo au mineno michabwi tu, maana wewe husi mineno michabwi. Mcheza
Hapotei.
kwa hapo tei.
Ehe.
Kweli. Maana hapa kunjaza nyumbani.
Ha, kama mtoto ndogo akicheza ndani mwao atapotea. Akitoka nje tu na kwao apotea huyo.
Yale yale, maana hapa wewe wanaambia hapotei. Hapa panjazwa nyumbani na hizo zote nziro. Sijibule, imesalihi hilo sijibule. Unisikia? Kuzaa si
Kutaga.
Kuzaa si kutaga.
Ehe.
Ndio jibu hilo.
Ehe.
Wewe kwani lakini una mambo hayo?
Kuzaa na kutaga kusawa.
Mwanangu ni tofauti. Kuzaa ni mtoto, kutaga ni yai. Ela sijibu halisi la hii mesali.
Ndilo hilo.
Mchumia juani.
Jasho huntiririka.
Mchumia juani jasho ntiririka.
Ehe. Hayu juani. Achuma karafu. Jasho halintiririki.
Ah, mwanangu la ntiririka. Kama atakavyokutiririka hayo machozi. Maana nakwambia nitaka kusukuma bao Watu waitane. We mimi nenda nakumbuka shuka kushakucha. Ile nakwambia we kama light ingejua. Ile pesa nikupayo ndo kiinanga tuko skuli huna masomi. Mimi nakwambia siku zote wengekuwa toka hapa asubuhi endavyo skuli ukila mate kipindi cha recess. Wameza mate tu sikupimia.
Watakaniua na njaa sasa.
Potelea mbali. Wewe vimesali hivi hivi hivi. Vimesali vitano tu hivi vilikuwa vya jasho. Mkana maiti.
Afanya kazi monchwari.
Kumuona we akifanya kazi monchwari. Ha? Mwangalia ale macho we. Macho peru peru kama mchawi kanaanguka na ungo. Unaona? Hapa kunaandika kamfiliwa. Nkana maiti yale yale wewe na huyo mjinga mwenzi wonyote yale yale. Maana naona vimesali hivi wewe si vya kuvikosa. Hivi si vimesali wewe vya
Nakwambia hivyo, na nkopi ya mtu tunapewa majabu yake nayo mie.
penye kuku wengi.
Hapana wezi.
Sasa ona bala hilo. Wewe kusema hapa nawezi. Ndivyo?
Ehe, haya penye kuku wengi.
Hapa kunjaza vipi? Hapa kunjaza vipi? Hawana vichwa.
Ehe.
Wenye kuku wengi hawana vichwa. Wewe kuku, no yale yale.
Ehe. Penye kuku wengi hapana wezi, ingekuwa hapana wezi kuku wengezaga.
Wewe mimi nikwambiavyo. Biashara hebu iweza wewe, hebu iweza kabisa kwa maana hii ufanyavyo biashara, biashara na ujuba.
Naye huyu aja, yani mtaki nkutaka tulia ndo aja. Ah.
Ah, ndo biashara uzavyo hivyo.
Nachoka samie. Ndivyo ha vipi?
Wewe uza biashara na safura, biashara hauzi na safura. E mwanangu wakuwavo.
Ashika.
Mwanangu kuja kwa mkubwa wewe biashara nakwambia utakuja sema kurogwa kutwa utanumanuma kwa waganga. Vilingi vilingi utavisoza wewe. Hii biashara elekea kukushinda.
Haifi hii hala hanshindi.
Hii kwa ndo sasa hivi vikachoroza kwenye kisado.
Hakiuza kwenye kisado kuna nini?
Haya yale nkuulizayo ukawa nijibu kijuba.
Yapi haya?
Wewe sikuulizi mesali siku zote ukanijibu meki ujuba.
Waniuliza lakini nakujibu ndivyo.
Wanijibu ndivyo eh?
Ehe.
Wanijibu ndivyo.
Ehe. Hazinishindi mie.
Hazikushindi.
Hazinishindi.
Ujuba na ujeuri ulionao kama haikushindi, ngoja nikuulize zimesali. Nitaamini kama yakushinda ama haikushindi. Ncheka kilema.
Hakijampata.
Ncheka kilema?
Hakijampata. Chukulia nze Mfambu.
Eh.
Nze Mfambu, nze Juma alipoumia mguu. Ekuwa ancheka, ancheka. Saizi yeye je, ataka msaada kwa kila mtu. Guu lake linkaa pale bovu, hawezi kulinyanyua.
Ah, majua. Ah. Lanze mfamu kweli. Tangu alipoanguka nazi. Heshima na adabu. Ela hilo sijibu la mesali hiyo.
Ndilo.
Habari ya nze mfambu na nze nani hayo yao wao. Kila mesali wajue na jibule na jibule huwa lina maana.
Ndilo.
Hiyo fikiri yao ye. Sio hiyo. Subiri avuta.
Bangi.
Subiri avuta bangi.
Ehe.
Ah.
Subira afuta bangi, subira nasha.
Mamangu we.
Waharibika saa hizi. Waharibika, wavuta bangi, wavuta sigara, wanywa pombe. Washashinda kwao. Kwao.
Hebu pumbavu, hebu punguza upumbavu huo. Basi usiwa sema vuta bangi, sema tumia madawa kulevya, lakini hayo na hii ni tofauti. Wewe mbona nitia hasira? Na mambo hayo hayo ndio maana hii biashara yafa. Biashara ya kushinda hii.
Haifi hii hala hanshindi.
Nione mie hiyo kama itaendelea. Kwa ujuba huo, nione kama itaendelea. Ngoja ngoja.
Ni mbea huyo.
Ngoja ngoja ni mbea.
Ehe. Atakusimamisha barabarani. Ngoja, ngoja. Akufuata kupa umbea.
Hayo usemayo ni tofauti kabisa na maana ya methali. Hivi wewe methali wafahamu vipi?
Nafahamu kama hivyo zilivyo.
Vipi?
Hivyo ninavyozijibu
Ng'ombe anenepi?
kwa mawazo.
Mama yangu, taka ncheke lakini taka ncheke lakini kilio cha nijia kwa mbali, zile hasira sasa nija kwenye kichwa.
Haya, kama mtu tamwona ala vyakula vizuri, avaa vizuri, lakini kankonda awaza kwa mawazo, hana ng'ombe. Ng'ombe naye hanene pia awaza, abebeshwa mizigo si saizi yake, apigwa. Haya, atanene pa huyo.
Na ndio maana ikawa hii biashara wewe yaelekea kushinda.
Hii haifi hii.
Hiyo naiona adidimia. Usinambie haifile kwa ndo lapata hapa saving kisado hichi. Saving kisado. Mkata pema.
Pazuri hapa juu.
Ehe, nkama wewe. Nkama wewe. Ela nakasi vipige teke vipi biashara.
Uvipiga teke. Hana pata zambi mimi, pata zambi wewe.